Mapenzi sitaki tena kusikia, mapenzi sitaki hata kuyaota. Nilipenda nikaapa, I swear, yalichonifanya mapenzi nalia moyo. New song me and D Voice. Thank you.
Hongera sana.
Asante. Karibuni.
Namna gani?
Karibuni Buza kwa Mpalange ndio tunapokaa huko.
Eh?
Maisha good life, kuku naishi kuanzia asubuhi hadi jioni. Miguu ya kuku, tumbo kama kawaida yetu. Tunakuwa hadi ngozi na vichwa. Hatuna habari.
Ile kiangazi.
Eh?
Naona unawatangazia watu hapo.
Nawatangazia Buza kwa Mpalange, maisha good life, ukiamka na buku unakula maisha kuanzia asubuhi hadi jioni. Miguu ya kuku huku fungu unapewa kwa shilingi 300. Fungu la miguu ya kuku. Ukichanganya na zile ngozi, utumbo utumbo, kwenda kununua ugali wako mama ntilie wa jelo umeishi. Hatuna habari.
Siku ishapita hiyo.
Buza maisha good life.
Eh?
Huku kuna vyumba hadi vya shilingi 15,000.
Sawa.
Vyumba vya giza vinapatikana Buza. Hadi vyumba vya giza vinapatikana Buza.
Kwa hiyo mtu kwa shilingi 5,000 anaweza kaishi maisha ukala bata kabisa.
5,000 mbona siku tajiri?
Eh?
5,000?
Unadunda kabisa.
Wewe siku ambayo unaweza ukakaa ni ukala vizuri siku tajiri.
Okay, Baby Nai wewe ni msanii. Tunataka tufahamu kwamba hujawahi kutoa nyimbo au hujawahi shirikishwa na Harmonize au kumshirikisha labda.
Milioni 100 sina, japokuwa mimi dada yake, ila pia ananikazia nataka milioni 100. 100 mimi nitaipata wapi?
Kumwambia kwenye nyimbo usiku.
Hata milioni, hata angeniambia milioni 10 sina. Labda niende nikaongea naye kilugha. Ili tuweze kuelewana. Kweli?
Nimekuuliza hivyo kwa sababu Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram alishasema kwamba tarehe 25 Desemba 2022 ni siku ya Harmonize Night. Wale wote ambao wamefanya nao kazi wanunue meza wawe siku kabisa na kazi na Harmonize.
Nimeshamtumia message ni DM nikamwambia nataka cha 100,000. VIP kwa milioni 2 nakaa Buza, sikai Masaki. Kwa milioni 2, milioni 3, milioni 5 huko kina Masaki Masaki, mimi Buza ninge cha 100,000 kama pa 50,000, hata kama pa 20,000 vipo mimi nazama. Nitakuwepo.
Unasema
Hata kama nikisema kocha 50,000 nipate show. Hivyo hivyo.
muone kakako.
Nimuone kakaangu tunavyomtambulisha manager mpya.
Za ndani.
Halo, za ndani kabisa tunapomtambulisha manager mpya.
Vipi, hebu nipe za ndani ndani kidogo, huenda labda ulikuwa unafahamu kwamba meneja mpya ambaye anakuja alikuwa ni nani?
Oh, sijajua lakini ningependa afanye, nadhani anaweza akawa nini, Sallam K anaweza akawa manager wa Harmonize. Yeah.
Sallam SK. Sallam SK.
Je, huyo huyo yule Mwarabu aliyeumwaga corona.
Eh? Mama Corona. Na bwana, kulikuwa kuna sitofahamu katika kipindi cha nyuma Sallam SK pamoja na Harmonize, ambapo ilikuwa siku ambayo mke wa Babu Tale msanii Sallam SK alipokutana na Harmonize kwa njia ya mkono, wanasema kwamba Sallam SK akakataa kukutana na hizo zikawa ni story nyingi sana mjini.
Yeah, of course.
Dada wa Harmonize alikuwa na ilikuwa kikwazo ndani ya lakini sasa tukaona kwamba kwenye show ya Harmonize ambayo ilifanyika Zanzibar, wakapeana haki.
Binadamu kukoseana kupo na kusameheana kupo. Alafu mkumbuke kama Sallam SK ni mfanyabiashara. Umenielewa? Yule ni mfanyabiashara. Unaweza kugombana naye leo mkanuniana, kesho tukakuta bwana dili ili hapa milioni 100 hizi hapa, watu mkafanya kazi. So Sallam K huenda waligombana, walipishana kauli, lakini kipindi hiko na huenda sasa wameshasameheana na ndio maana ulimuona kwenye show Zanzibar. So tutegemee aenda kama manager wa Harmonize. Tutegemee. Si unajua sasa hivi hayupo sana kwa Wasafini.
Safi.
Unamuona sasa hivi?
Haonekani.
Ai, sasa hivi anaitangaza redio yake mjini redio na inawezekana ikawa ya kwake.
Kwa mambo kama bubu.
Hii mambo yakawa boroboro. Hii ni businessman. Business. Salama ni business na uzuri ni manager international. Unajua pale Usafini walikuwa Babu Tale, Fela, lakini nani Sallam SK alikuwa ni manager wa international. Show za nje zote za Diamond Platnumz alikuwa anawezesha yeye. Alafu Babu Tale na Wafela ni za hapa hapa Tanzania.
Za ndani ndani.
Hey. So kama mdogo wangu Harmonize atamchukua Salama wakakaa vizuri wakaongea, namuona mbali sana. Unajua Harmonize anajua sana kuimba. Anajua sana. Kikubwa kinachomkosa ni binafsi.
Binafsi yule natoa nyimbo nikishaiposti basi. Yaani sio kama vile unavyomwona Diamond Platnumz atandaa hii usiku ambao sio usiku, yani kutangaza. Harmonize anaga hayo mambo kwa sababu mimi nimejulikana na followers milioni 8, milioni 7, ka relax mwenye no kama Alikiba anavyo relax. Sasa ule duniani kote. Mimi mwenyewe sina tu uwezo, lakini nataka nitangaze kisingeli changu duniani, duniani kisingeli, kwa sababu muziki wa singeli ni asili ya Tanzania. Natamani mimi mwenyewe ningekuwa na uwezo au nipate libosi fulani hivyo nitangaze muziki wa singeli ufike kote, na sisi tukikaa siku moja tuone Nigeria wanaiga muziki wa singeli kutoka Tanzania, kwa sababu sisi tunawaiga sana. Tunaone kule South Africa wameacha mapiano waige. So hiki kinamkosa sana Alikiba. Alikiba mimi ni king tayari, mimi ni Alikiba. Ile mbaya sana. Kibiashara ni mbaya. Na ndio maana mtu mimi nina salon lakini kila siku na post matangazo, naomba watu wanisaidie. Kwa sababu gani? Biashara huwezi kuridhika hata siku moja.
Inabidi utafute wateja wapya.
Unabidi utafute wateja wapya kila siku. Sasa ili kuridhika hii ya Alikiba inamkosa sana. Ndio sasa Harmonize afanye hivi. Umuone kama katoa nyimbo aende kwenye media tu afanye hiki. Umuone katoa nyimbo umeloa, umeloa, na sisi tukaipenda umeloa, ikapigwa pigwa imeloa, kamaliza.
Imeisha.
Imeisha. Hana mpango. Hana mpango tuseme mimi sasa hivi niandae usiku wa nimeloa, watu waje tuendelee kuitangaza. Umenielewa? Haya. Hivyo hivyo Alikiba hivyo hana mpango, sio katoa nyimbo, katoa nyimbo hivi na kale katoto kale kazu kale. Kale nyimbo zinaitwaje? Oh, special kwa ajili siku mwaka mpya si nini. Haijaenda sana because kishaitoka ika kwenye page yake kani kamaliza. Umeelewa? Kwa nini usifanye ma interview? Kwa nini usifanye ma concert? Kwa nini? Umeelewa? So, afu mbaya zaidi mimi naumia kwa sababu wana uwezo wa kufanya hivyo, lakini wanaziangalia hela mwisho wa siku. Kaka yangu Harmonize anaenda kununua hizo range, hizo hela za range angetafuta hata msanii huko nje huko, maskini ya Mungu. Inaniuma najua.
Nakuuma kama dada.
Hizo hela za range angeenda kufanya kazi tena na Chris Brown. Hizo hela hizo hela za range, hizo hela za range angeenda kufanya kazi na wasanii wakubwa kwa duniani.
Brown. Kina Drake.
Umeelewa? Sawa, mnajua kuimba. Kisemacho Diamond. Sawa, mnajua kuimba, lakini mnatufikishaje international? Na sisi tunataka nyimbo zetu zipigwe kimataifa kama za kina Wizkid.
Burna Boy.
Ah, kina Burna Boy. Nyimbo ziimbwe kimataifa. Mimi nampongeza sana huyu aliyoimba ile mapo hapo hapo, angalau imeenda international. Nyimbo ambayo ile international ile. Unaelewa? Hakuna cha Diamond, hakuna nini. Ile nyimbo DJ Harid Halfa alikuwa anaicheza ile.
Piga hiyo.
Kaipiga ile.
Ndiye maarufu duniani.
DJ maarufu duniani. Napenda hivyo muziki wetu tufike huko. Na sisi tusikie nyimbo zetu kama Chris nani Daddy Chris Daniel nani huyu Chris Daniel nyimbo yake.
Dani.
Umeona nyimbo yake ilivyotamba duniani. Na sisi siku yetu tunategemea hivyo, nyimbo ya Diamond itawale, nyimbo ya Alikiba itawale, nyimbo za wasanii zetu tawale, singeli zetu zitawale. Lakini mtu mbinafsi uwezo huo anao, yupo tayari kwenda kununua nyumba, kununua lenji, kumpa mwanamke. Unashindana na ulipotoka. Na wasikitikia
Bwana Baby Nai bwana ameongea kwa hisia kali sana wasanii wake ambao anawapenda bwana.
sana.
Wafanye kazi ili nyimbo zao zisikike.
Sana.
Unahisi ujio wa Sallam SK kama watu wengi ambao wanasema kwamba atakuwa ni meneja wa Harmonize kwa sababu sasa hivi haonekani pale usafini.
Uchafuni.
Usafini kwa sababu ya mambo ambayo wanajua wenyewe jinsi Harmonize anasikika nchini Tanzania.
Salama ni manager mzuri. Nategemea hivyo. Ila tu kama Harmonize mwenyewe na ule jembe ni jembe, kama bado hawatakuwa na mikono mifupi,
Au watakuwa tayari
watakuwa tayari kufanya kazi. Umeelewa? Salama kupanda ndege hapa kwenda kufanya kutafuta show kwa Marekani sio tatizo, sio shida zake. Sababu tayari ana nani, ana connection kubwa.
connection.
So mimi nawaambia ndugu zangu wasirizike, wasirelax, wafanye kazi. Hiyo nafasi ningekuwa nayo mimi, singeli yangu nayoimba sasa hivi India ingekuwa inaimbwa, Marekani ingekuwa inaimba. Usio shangaa siku moja singeli Chris Brown, akina Burna Boy sijui hao akina Wizkid wanaifanya. Tunataka sisi tutambulike. Unajua singeli ni muziki wa Tanzania, ni asili yetu Tanzania. Umeona, umeelewa? Tunataka sisi tutambulike, lakini hamna, ndio kwanza media hawapigi singeli. Interview imeisha bado?
Nimefurahi.
Eh?
Nimechafuka.
Sana.
Okay, neno moja basi tunapomalizia malizia, neno moja ambalo unataka kumshauri Harmonize pamoja na wasanii wote ambao
Wasilizike, tunawafahamu Tanzania, hapa Tanzania na East Africa tunawajua. Wasilizike kupitia East Unaona kama Burna Boy akienda kule Marekani, msanii gani wakubwa kule wanakuwa nao, umenielewa? Ya tusilizike tujitahidi tuingie kwenye makonseti makubwa duniani kama hivi. Nimeumia, nilio imeniuma sana sana kumwona Davido ameenda kuimba kwa kombe la dunia, lakini tuna mtu ambaye anatuwakilisha vizuri anaitwa Diamond. Sijajua kwa nini, tatizo ni nini, kama hakuweza kufuatilia au hakutaka. Nataka unajua kombe la dunia ukisimama pale, Diamond angesimama pale kombe la dunia, kila mtu angemfahamu, kwa sababu siku ile kombe la dunia kila binadamu alikuwa because pale, kasema mimi peke yangu bosi siangalie, kwa sababu sina hii.
Dunia nzima inamfahamu. Za ndani kidogo nasikia bwana ni bilioni 3.3 ambazo Davido alizinyakua kwa sekunde chache tu kusimama pale.
Davido ana hela, ndio nasema mimi Diamond alikuwa na uwezo because ana pesa, ana investment. Yani sijui hadi ni uwezo kuongea na Sony kwa sababu Sony ndio anakuja. I don't know, sijui nakalizika Wasafi Bet na hela, sijui. Umeelewa? Ningefurahi sana kumuona Diamond Platnumz pale kombe la dunia.
Kwa hata dakika chache tu.
Hata dakika moja jamani, dunia ingemuona. Kumbe kuna muziki kutoka Tanzania. Japokuwa wapo wasanii ambao walifanya jitihada za kuingia lakini ikashindikana. Lakini kwa Diamond ingewezekana kwa sababu tayari ni kioo likubwa. So angeweza. So mimi naomba tu wasanii wetu wa Tanzania yetu tunawajua, East Africa nawajua, Nigeria, Congo nawajua. Sasa hivi wote tutambulike.